Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameziagiza wilaya za mkoa wa Dar es Salaam kutenga maeneo maalum ya uwekezaji ili kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu mkakati wa ujenzi wa viwanda na uwekezaji viwanda katika mikoa yote nchini.
Pia kuwatia moyo wawekezaji kwamba Tanzania ni nchi iliyo salama sana, ipo salama karibu kila aspect.
Chalamila ametoa agizo hilo wakati alipofanya ziara katika kituo cha uwekezaji cha EPZA ambapo alishuhudia uzalishaji mkubwa wa nguo aina ya jinsi ambazo husafirishwa nchini Marekani kupitia mpango wa mauzo wa AGOA.
Mambo ya msingi ambayo mimi na wenzangu tumekuja kwa ajili ya kuweza kuyaangalia na kuyaona, moja ni kuhusiana na namna sasa vijana wetu wanavyoweza kufaidika kutokana na fursa hizi na ambazo tumekushaona. Wako vijana zaidi ya 4,500 ambao wamekushapata ajira za moja kwa moja, za mikataba na kadhalika. Lakini jambo la pili la muhimu ni namna gani tunaweza kujifunza zaidi kutoka kwenye mfano huu muhimu sana, ili mifano hii sasa iende kuwa sehemu ya uwekezaji katika halmashauri zetu za jiji, katika halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Na moja agizo pia ambayo nimelitoa ni kwa maafisa wote wanaohusika na mambo ya ardhi, mipango miji, kuhakikisha sasa tunakuwa na maeneo zaidi ya viwanda na ambayo yanaweza pia kutumika kama sehemu ya ulishaji wa malighafi katika viwanda hivi vikubwa ambavyo viko hapa.
Mkurugenzi mkuu wa EPZA Charles Jackson amesema katika kipindi cha miaka 3 kumekuwa na uwekezaji mkubwa katika eneo hilo ambapo makampuni makubwa yamekuwa yakizalisha nguo pamoja na kusindika vyakula kwa ajili ya kuuza nje ya nchi.
Na hii ndiyo rai ya Mheshimiwa Rais kwamba katika kila tunachofanya katika kuvutia uwekezaji, basi tunalenga kukuza ajira kwa vijana ambazo zinatupatia manufaa makubwa. Na labda niseme tu kwamba katika kipindi hiki ambacho Mama Samia amekuwepo madarakani 2021 mpaka sasa, jumla ya usajili umefanyika kwa kampuni 80, lakini pia tumeweza kuvutia mitaji isiyopungua dola bilioni 2, na pia kwenye upande wa mauzo ya nje, katika kipindi hiki potentially tumeweza kuvutia mauzo ya nje ya kiasi cha dola bilioni 1.8.
Nguo tunazozalisha ni aina ya jinsi, na kupitia fursa ya soko la AGOA basi tumeajiri wa wafanyakazi takriban kama 4,000 na kitu kwa ajili ya kupata ajira, na tupata ajira za moja kwa moja na ujuzi ambao tunaopata kwa kutoa kushona nguo. Kwa hiyo tunashona sana sana bidhaa ya aina ya Levi's, tunawatengenezea Levi's soko la Marekani, tunatolea Walmart, The Children Place, TCP, alafu pia tuna nguo za aina Kiabi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.